Sasa inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Niko vizuri.
Unajisikiaje kwanza kuwa karibu jirani yako? Yaani nikiruka tu ukuta pap kwako pap kwa Mwijaku. Unajisikiaje kuwa na ujirani na Mwijaku?
Of course najisikia vizuri kwa sababu kwanza ni mtu ambaye nilikuwa namsikia tu na yaani sikuwahi kumfahamu au kumuona live, lakini kupitia mimi kuwa jirani na yeye basi nimeweza kumuona moja kwa moja, maana hapo awali nilikuwa namuona tu kwenye social media na nini, lakini sasa hivi live naonana naye tunasalimiana nini, kwa namchukulia vizuri kama jirani yangu.
Vipi kiwanja zamani, maana kilikuwa hakina mtu tu hapa zamani, akaamua kuja kukiwahi kiwanja.
Of course kiwanja kilikuwepo kiko pleni, makaja akafanya process kakichukua, ndo hivyo ujenzi ukaanza taratibu na mpaka hatua hii mnayoiona nyumba imekamilika na inapendeza kwa kweli.
Na hapa mtaa huu ndo nyumba yake inaonekana toka kule barabarani ujue.
Yeah, of course. Maana ukiingia huko barabarani ukimwambia mtu yeyote kwamba unaishi mtaa fulani hawezi kukuelewa, lakini ukisema kwamba naishi mtaa ule ambao Mwijaku kajenga, basi moja kwa moja atapafahamu.
Sikia yametoka mahela, nyumba imejengwa haraka haraka.
Ya kwa kweli manake ni kama miezi miwili hivi, kwa sababu ni muda mfupi sana nyumba imeenda faster na imekamilika kila kitu kwa kweli, japo sijawahi kuingia moja kwa moja mpaka ndani, lakini kwa nje nikipita na kuona kila, yani siku zote nyumba imeenda haraka.
Unamzungumziaje Mwijaku? Ni jirani mwema?
Ya of course ni jirani mwema, ni jirani mchangamfu, ni siku chache nimeonana naye, lakini japo hatujafahamiana kiundani, lakini ni mtu ambaye ana ukaribu na watu na ni mcheshi kwa kweli, jambo la kushukuru kuwa jirani yetu.
Anakuja anawasalimia majirani, vipi?
Ya of course kishawahi kufanya vile mara kibao.
Anakuja anawasalimia. Kama nyumba yake umeiona jirani?
Ya nyumba yake kwa kweli iko vizuri, kwa mfano hata kama unavyoicheki mwenyewe pale, naweza kusema kwa mtaa ni nyumba ambayo inaonekana vizuri na unaweza kusema kwamba ni nyumba namba moja kwa kweli, iko vizuri.
Kupe muda gani utakuwa na nyumba kama hii?
Kwamba?
Kupe muda gani utajenga jengo kama hili?
Kwa kweli kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akijalia, na mimi natamani, japo siwezi nikataja muda kwa sababu muda na namna yoyote ya maisha Mungu ndo anajua. Naam.
Kupe muda kidogo jirani.
Mimi natamani hata sasa hivi ikitokea kwamba uwezo huo nikawa nao, basi naweza nikajenga.
Unaona unapata safari za nje, na ukienda safari anakwambia nilikwambia, remember my maneno yangu, remember my words. Kila siku remember my words, kila siku anakwambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila siku tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, najikuta nakuja kuamini kuwa maneno yake aliona kitu kwangu. Kwa hivyo kwangu mimi ni faraja kumwambia yeye kuja, kwa sababu kwanza sisi wote vijana tunaongea lugha moja, matumizi yetu tunayajua, ups and downs zetu tunazijua. Naweza nikamleta kiongozi wa serikali hapa na ningeweza kumleta, lakini kiongozi wa serikali ana watu wake. Mimi nataka niwa convince vijana wenzangu. Vijana wenzangu wengi, kuna vijana wengi wanamwangalia Harmonize kama role model. Kwa hiyo wakimwona Harmonize anakuja kuzindua nyumba, manake na wao watajikuta wanatamani kufanya vitu fulani, kwa sababu atakuja kiongozi atasema, huyo sana kula hela za serikali, na huyo sana anakula miela ya PDM huko. Lakini akimwona mtu kama Harmonize anafarijika. Na mimi nimefanya hivi sio sifa. Nimefanya hivi kuwakumbusha vijana wenzangu. Una mtu kama Baba Levo, nafanya naye kazi kwenye kampuni kubwa, tunalipwa hela nyingi, zaidi ya dola 10,000 tunalipwa na Silent Ocean. Lakini mara nyingi hela zake zinaishia kwenye kamari, zinaishia kwenye kuhonga, zinaishia kufanya vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo na mimi simlaumu. Unajua namna watu unaongozana nao ndio wanakupa tabia hiyo, kwa sababu watu wanaongozana nao hawana maendeleo, japo wana fake. Unakuta mtu anadanganya, nimepoteza, nimeibiwa bilioni 4 ya ndege. Unajiuliza unatapeliwa vipi bilioni 4? Ndio maana wanaishia kupanga kwenye majumba. Anadanganya na nyumba 300, kama bosi wako anadanganya na nyumba 300, we mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai Baba Levo lifestyle yake ilivyo, ameshapotea kimaisha. Ni kawaida kwa sababu watu wanaongozana nao ni watu aina gani. Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanaonyesha kasi lake anaolijenga, ile ni la 5. Anakwambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya 5 najenga. Lakini kasi anayojenga nyumba ya 5 unaweza kusema ni State House. Kwa Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga naye unaenda site, naye unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama Baba Levo yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio wanachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako hiyo wekeza, kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki. Nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nilimwambia nanunua ardhi. Akaniambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue Dota Magari, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele. Sehemu ya kumweka Matias mweke. Natamani kumweka. Lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani yule Mapua anajinafasi, na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa. Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya. Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hauendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani. Kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Wale wanakaa kwa Mwambino wanajifunza uasherati, ndio maana umeona wanaongoza kwa uasherati. Kwa hiyo lazima ujue kuchagua. Ukiongozana na mwizi na utakuwa, ukiongozana na mtoa sala na utakuwa mtu wa, ukiongozana na mtu muongeaji na utakuwa muongeaji, ukiongozana na mtu malaya na utakuwa malaya. Kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa. Ni
Kuna siku nishawahi kufanya interview na wewe ukasema kwamba kama mtu kweli anajidai ana fedha basi ajenge. Ulipenda kumwambia nini Diamond kwa sababu leo umezindua kasdi yako na ameiona hii? Ulipenda kumwambia nini kwenye hili?
najua kajenga, lakini kajenga nyumba ya kawaida, alinitangulia, alijenga Madale, baadaye nyumba ikaanguka ukuta, kila tunajua. Kwa hiyo nimwambie tu ukiamua kujenga tafuta professional wa kujenga. Lakini nimwambie kama mwanaume wa kweli anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa.